Ambapo takuwa tunazungumzia afya ya uzazi hasa kwa vijana katika jiji hili. Na basi itakumbukwa kuwa afya bora ya uzazi ni nguzo ya taifa bora lenye matumaini ama jamii yenye matumaini. Na hivyo basi afya hasa katika vijana inafaa izungumziwe ikizingatiwa kuwa vijana wa leo ndio wazazi wa kesho na ndio kizazi cha kesho. Na ninao basi washikadau ambao ni vijana na pia ni washikadau wa afya ya uzazi ambao tutakuwa tunachanganua masuala haya waweze kunielezea pengine vijana wanafaa wafanye nini ama ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kuhakikisha kuwa afya ya uzazi kwa vijana inaweza kuboreshwa. Nikianza na wewe, tukianza na swala zima la upatikanaji, ukianza na jina lako, unadhani upatikanaji
Na pia kazi yangu kwa sana ni huwa nafanya kazi na vijana kuhusu mambo ya kiafya. Kuhusu swala la kuhusu afya uzazi ya vijana ni kwamba society ambayo tuko nayo ama jamii ambayo tuko nayo, zile changamoto ziko katika makundi matatu. Ya kwanza kuna ile changamoto ya mtu binafsi, kuna changamoto pia ya kijamii na kuna changamoto ya mifumo ya kupeana huduma za afya. Nikianza na zile aibu ambayo hutokana na mazungumzo ambayo yanahusiana na mambo ya afya ya uzazi. Alafu kitu cha tatu pia ni ile judgment yenye mtu hufikiria nikisema watu watanichukulia vipi. Ukikuja kwa mambo ya kijamii sasa, kama changamoto ni kwamba zile attitudes ambazo zipo kuanzia kwa familia, shuleni, kidini, marafiki, huwa zinafanya wakati mwingine watu wengine wanaogopa sana. Ni bora ni mifumo ambayo ina